Hatimaye.
Salim Abdallah Muhene Try Again amebwaga manyanga rasmi Msimbazi.
Hiyo umeongea taratibu, yani kama hivyo unasoma taarifa ya habari. Hatimaye.
Yani, unajua hii sio taarifa ya kwamba labda wanasimba wenyewe baadaye watatuambia wameipokeaje. Mwanasimba, tuambie umeipokeaje taarifa hii ya Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kujiuzulu. Kwenye YouTube hapo tunasoma comment zenu @BongoTZFM, Instagram BongoTZFM, page ile ya Ray_Nangu, ile ya Oscar Nixon 20, Emmanuel Mwayombo JR na takwimu za michezo.
Ndio.
Mimi binafsi tukianzia hapo, kujiuzulu ni sehemu ya kuwajibika. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ya kujiuzulu ni kukwepa majukumu. Sio kama nielewa vizuri.
Kwako wewe hiyo unavyotafsiri kwako.
Kwangu mimi.
Sawa.
Yaani kujiuzulu, moja ni kuwajibika, mbili ni kukwepa majukumu. Mpaka mtu anafikia hatua ya kujiuzulu, maana yake anajua kuna majukumu ambayo alipaswa kuyatimiza na hakuyatimiza, na ndio maana anaamua kuwajibika. Huwezi kuwajibika kwenye sehemu ambayo wewe hujakosea. Wanawajibika pale ambapo watu wamefanya makosa. So imekuwa msimu mzima tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo uongozi wa Simba ulivyokuwa, wengine wamekuwa wanaenda mbali wanatukana na vitu vya namna hiyo, lakini mwisho wa siku sasa tumeanza kuona kile ambacho kinatokea kwa sasa. So for me, ukiangalia sababu ambazo Mohamed Dewji alizitoa wakati anaondoka kwenye nafasi ya una nani hapo eh? Haya, kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, yeye alisema anataka kujikita kwenye soka la vijana na kuangalia mambo yake mengine. Sasa sababu ambazo zitakuwa zinamrudisha sasa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni zipi? Kwa hiyo utagundua kwamba Simba wanapiga hatua 10 mbele, wanarudi 30 nyuma.
Lakini Oscar, pengine labda mwekezaji alimshauri baada ya kuona kwamba mwenendo wake ni mzuri kwenye masuala ya soka, bwana rudi huku uje unisaidie kuweka mambo sawa.
Yaani nani alimshauri mwenzake hapo?
Sasa mwekezaji
Mwekezaji ndo anarudi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, bwana Mo Dewji.
sasa alichagua watu wake wa kufanya nao kazi.
Wakati anatoka kwenye hicho kiti, kwa sababu alikuwa nacho awali, alisema anajikita kuwekeza na kusimamia soka la vijana.
Sasa ameona mambo hayaendi na yeye ndo mwekezaji mkubwa ni.
Soka la vijana amelimaliza.
Sasa ukitaka kuhoji hayo utaanza kuyahoji ya Yanga pia na Yanga Princess.
Unajua swala linapokuja ni kwamba, na ndio maana hoja yangu nasema Simba wanapiga hatua 10 mbele, wanarudi nyuma 30, kwa sababu kama Mohamed Dewji angeendelea kuwa pale, manake Simba isingefika huku ilipofika leo, kama ndio tafsiri yake.
Wanarudi rudi
Lakini for my mimi, maoni yangu mimi, perspective, ninachokiona ni kwamba inawezekana Mohamed Dewji akarudi na Simba wasikamilishe mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa mfumo wa uendeshaji wa klabu, kwa sababu anayezuia sio Try Again, anayezuia mfumo mabadiliko sio Mangungu, umenisoma eh?
Transformation.
Anayezuia sio Isa Masudi. Kinachozuia ni kanuni, sheria na taratibu ambazo zimewekwa na serikali kwenye masuala ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji hizi klabu za wanachama.
Kwa hiyo katika hapo hapo kwenye masuala ya kufanya transformation na klabu ya Simba, wao wanakwama wapi? Kwa nini wenzao upande wa pili Simba ndio walianzisha safari, wenzao wakawakuta wako njiani na wakawapiku. Wao Simba wanakwama wapi?
Simba wanapokwama ni kwa sababu hawakuweka vitu wazi. Yaani kuanzia namna ambavyo walibadilisha katiba yao, sheria na miongozo inazungumza wazi kwamba Simba wanatakiwa kuwa na wawekezaji, sio mwekezaji. Lakini wao wakatoa 51% kwa wanachama, the rest wakampa mtu mmoja. Ni kinyume na mwongozo ambao upo.
Upande wa pili wenyewe wamefanyaje kwenye kugawana hizo?
Kabla hatujaenda kwamba wamefanya nini, lakini hapa tu kwenye kumpa mwekezaji mmoja tayari ni kosa. Kwa hiyo lazima warudi sasa. Maana yake yani hapa ili Simba mchakato wao ufanikiwe, lazima waanze mwanzo.
Na kuanza tena mwanzo inaweza kachukua muda gani?
Sasa hiyo yani sio issue hata kama ikichukua miaka 5, lakini as long as wanaenda na kufuata taratibu zote, kwa sababu tunachotaka sisi ni mchakato wa mabadiliko, mfumo wa uendeshaji wa klabu ukamilike ili klabu iendeshwe kwenye mfumo wa kisasa.
Unajua Oscar, kitu ambacho Simba anataka kukifanya kwa Try Again kuondoka ndani ya hii timu, kitu kikubwa zaidi wanataka kuangalia ni jinsi gani wataweza kurudi kwenye ile falsafa ya uongozi bora, ya kutengeneza timu bora. Inawezekana leo hii Try Again ameondoka ndani ya Simba, lakini Simba wakaendelea kuteseka misimu kadhaa ijayo kama wataishia kushangilia kuondoka kwa Try Again ama Kuendelea kutaka viongozi wengine waondoke ndani ya timu yao pasi naam.
Na Mwayombo hicho na kuongezea hapo, na ndio hata ukiona ukisikiliza na ukiwaona hata mashabiki ambao wamekuja hapa wenyewe wanachong'ang'ania ni kwamba viongozi wao wajiuzuru. Sasa baada ya kujiuzuru, what next?
Yeah, na ndio maana mimi pointi yangu kubwa hapo nataka kumuona Mo Dewji akija kusimama yeye kama yeye pale, ili hawa watu ambao walikuwa chini yake waonekane hawana makosa mengi. Yeye anatakiwa aje atuonyeshe njia sahihi ya kupita kwa upande wa kikosi cha Simba. Mimi sitegemei kuona kuanzia leo hii yakawa maneno mengi, ila Simba sasa wachukue hii nafasi ya Try Again kuondoka, waanze kutengeneza timu ya ushindani. Lakini timu inatengenezwa vipi? Timu inatengenezwa kwa uwazi, kuanzia kwa yeye mwenyewe Mo Dewji. Na wasipokuwa makini kuanzia hapa, inawezekana wakaja kuumbuka zaidi kutoka kwake yeye mwenyewe Mo Dewji zaidi, yani wakapata matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo nafikiri Mo Dewji, kama naona hawa viongozi walikuwa wameondoka, walikuwa na matatizo, mfano kama Try Again alikuwa na matatizo ndani ya timu, ameamua kukaa pembeni. Sasa yeye Mo Dewji tunataka kuja kumuona akitupatia njia mpya, akituonyesha kwamba Simba inapita njia hii, inapita njia hii ili ipate mafanikio. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kitakuwa na faida kwao ni kuwa wawazi. Wasifanye mambo kwa kificho, kwa kujificha. Yaani tunaitaka kuiona Simba mpya ya Mo Dewji. Kila kitu kiwe wazi. Mashabiki wajue kila kitu kinachoendelea ndani ya timu yao. Mashabiki waambie bwana, huu dhamini pesa fulani imeingia ndani ya timu. Sijui kuna lebo fulani imekaa kwenye yani mgongoni imeingiza kiasi fulani. Mimi naamini migogoro hii haitakuwepo. Na kitu kingine kikubwa zaidi kwa Simba ni umoja. Basi inawezekana leo Try Again akaondoka, labda kuna ana kundi lake huku nyuma na kuna makundi mengine hayaongei, yapo kimya kimya.
Unahisi mpasuko unaweza ukaendelea?
Yes, kama hawataelewana, yani kama wote hawatakaa katika njia moja ama katika mstari mmoja, ili Simba iendelee. Ile kauli yao inasema nguvu moja.
Slogan yao nasema Simba nguvu moja.
Yes, nguvu moja. Sasa lazima zile nguvu zote waziunganishe wawe kitu kimoja, Simba watatoboa.
Shikilia hapo, Mia again ndio mwisho wa matatizo ya Simba.
Kama wana Simba wakiamua kuungana itakuwa ni mwisho wa matatizo, lakini kama bado wataendelea kuamini bado kuna pande mbili ambazo pia zina ukinzani, maana yake inaweza ikawa imepunguza tu idadi, amebadilisha uongozi kwenye timu, lakini mwisho wa siku timu isifanye vizuri. Mimi ninachokiamini ni zaidi kwenye slogan yao. Wao wenyewe wanasema ni nguvu moja, lakini ukija kuangalia wanapishana. Yaani hao mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanajaribu kuzungumza kwamba uongozi waachie ngazi viongozi, lakini kuna watu pia ambao walikuwa wanaamini kwamba viongozi bado wanapaswa kupewa muda. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, licha ya kwamba Try Again ameondoka kwenye kikosi cha Simba, mimi naamini wanapaswa kuwekeza nguvu, kumpa nguvu na kumuunga mkono Murtaza Mangungu ili kuhakikisha timu yao itafanya vizuri. Lakini kama wakiendelea tena kushinikiza watu wengine waondoke, maana yake marumbano ndani ya klabu ya Simba hayataisha na matokeo mabaya yataendelea kuwatesa, kwa sababu mpaka hivi sasa ukija kutazama kinachotokea ni matokeo mabovu ambayo yamepelekea yote haya. Matokeo mabovu yamekuja kutokana na nini? Ni yamekuja kutokana na namna ambavyo klabu yao imekuwa haina umoja na mshikamano. Ilikuwa ni jambo la kawaida sana kwa klabu ya Simba. Mchezaji anasajiliwa labda leo, anacheza mechi kesho kutwa, akicheza tayari wanaanza kumzomea, yani kwamba huyo nani amesababisha nini, yani wanaanza na kumtafuta mchawi, wakati ni swala ambalo lilipaswa kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ndani ya klabu ya Simba ulikosekana, lakini kilichoenda mbali zaidi ni kile ambacho kimejitokeza mpaka mashabiki wa klabu ya Simba kuanza kujitokeza kuzungumza kwamba viongozi waachie ngazi. Mimi naamini Try Again amepungua, wakimpa nguvu Mangungu wanaweza wakafanikiwa, lakini atakaye kuja tena
Jandika.
Kwa hiyo wampe nguvu Mangungu.
wasipo ndio yuko upande wa wanachama.
Jandika. Katika hao ambao unasema kwamba wampe nguvu, nataka nijue nguvu wanaiunganisha kuanzia wapi na nani atakuwa ni source wa kuunganisha hiyo nguvu.
Cha kwanza
Kumbuka tayari wenyewe mashabiki wa Simba wana mpasuko. Sasa ni mbinu gani ambayo nani ataitumia kwa ajili ya kuwaunganisha pamoja?
kwani
Mimi hapa hofu yangu kubwa ni moja. Yes, ni kama urejeo wa Mohamed Dewji anataka kurejea na cabinet mpya 100%. Kama utakuwa umeelewa vizuri.
yani kama Mo
Yaani kama Mo anarejea kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, manake amesafisha ule upande wake. Na naamini Mo Dewji ana ushawishi wa kufanya upande wa pili pia wasafishe.
Waachie ngazi.
Na ndio maana kuna ripoti inaeleza kwamba Mangungu na yeye Anatajwa na wajumbe wengine licha ya kuwa walitoa misimamo yao kwamba hawako tayari kung'atuka, lakini taarifa za chini chini zinazungumzwa kwamba na wenyewe wanapaswa kuachia.
Twende tukamsikilize kwanza Mangungu ambaye yeye amesema yeye bado yupo sana licha kwamba Try Again.
Tunaungana na Mangungu.
Tunaungana na Mangungu sasa.
Anazungumza na Jandika.
Anazungumza na Robert Jandika kuhusiana na hili swala. Je, wewe bado unaachia ngazi kama mwenzia au bado upo upo?
Tunasubiri taarifa na marekebisho ambayo yanahitajika yatafanyika kulingana na hali itakavyokuwa. Kwa hiyo tuombe tupate muda, tutafanya tathmini na tutafanya marekebisho.
Kuna taarifa nyingi sana zinaelezwa kuhusiana na makocha ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Wana Simba watafahamu lini hatima ya kocha mkuu?
Kweli tu ni kwamba tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na swala la kocha au mabadiliko ya aina yoyote tutatoa.
Mbali na hapo, mwenyekiti, kumekuwa na sitofahamu ambayo inaendelea. Mashabiki wanazungumza mengi sana katika mitandao ya kijamii. Naamini sasa hivi ni wakati ambao timu inajiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja. Una kipi cha kuzungumza nao?
Tumepokea maoni ya wale ambao wanataka kuonekana mabadiliko kuhusiana na timu na kila eneo. Kwa hiyo kila mmoja atahusika katika kila eneo lake na tutarudi katika hali ya kawaida. Jambo kubwa la kujifunza ni kwamba tumesikia maoni yao, yale yenye kujenga tunayafanyia kazi, wale ambao wameamua kukashifu na kutukana tunawaangalia, lakini sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunarekebisha na kufanya kile kinachotakikana ili kuweza kufikia hatua.
Bila shaka wana Simba watarajie mazuri zaidi kwa msimu unaofuata.
Na ndio imani yetu hiyo kwamba tutafanya marekebisho ili kuweza kufidia mapungufu yaliyojitokeza katika msimu uliopita.
Murtaza Mangungu Amesema yeye bado yupo yupo sana.
The Great.
Na sakata zima, unasema sakata limechukua sura mpya. Try Again akiachia ngazi, Mangungu amesema bado yupo yupo sana. Mimi najaribu kutafakari huu mgogoro wa Simba.
Na haki ya kuzungumza hivyo.
Mimi najaribu kutafakari huu mgogoro wa Simba na kuona shida ipo kwa mwekezaji. Mwekezaji amekuwa na usiri sana kwenye masuala ya pesa, kwa sababu kuna wakati unajua sosi ya mambo yote yale.
Mwekezaji amekuwa anasema
Sosi ya mambo watu walianza, kuna ile pesa bilioni, kwani ile bilioni 20 inayotajwa hata na HK, si amekuwa HK, si unampata nani?
Kuna cheni ndefu sana. Yaani Rehema,
Hamis Kigwangalla.
unajua kumekuwa na cheni kubwa sana kwa Simba.
Hamisi Kigwangalla amekuwa akihoji, umesikia Jandika amekuwa akihoji kuhusiana na ile bilioni 20 ambayo wao waliahidiwa na mwekezaji. Nadhani tatizo limeanzia hapo. Anasema bilioni 20, alafu akija kuangalia hata na uwekezaji wenyewe ambao umefanyika kwenye klabu, yani tuone impact yake sasa ile bilioni 20 ndio kwenda kutuletea kwa wachezaji ambao wamekuwa kileto, ndio watu wanakuwa wanahoji. Timu yetu ina thamani kubwa, tumeingia hatua za robo finali mara 4 na kuitambulisha Tanzania ni
The difference hapa Rehema ni kwamba kinachotakiwa ni kwamba ile bilioni 20, unajua hapa kuna kampuni mbili zimeungana. Kampuni ya Mo Simba na kampuni ya Simba Sports Club Holding zimeungana kutengeneza kampuni moja ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hiyo akaunti ambayo inahusisha muungano baina
hizo kampuni mbili
ya hizo kampuni mbili ndio mzigo unatakiwa kuwekwa pale, na hautakiwi kuwekwa mzigo wa upande wa Mohamed Dewji peke yake.
na haujawekwa.
Not bilioni 20.
Kwa hiyo katika bilioni 20 natakuwa 10 itoke huku, 10 itoke huku.
No. Bilioni 20 ni ya upande wa Mohamed Dewji ambayo hata hivyo haikuwa kiusahihi kwa sababu haikutakiwa itoke kwa mwekezaji mmoja.
Mmoja.
Walipaswa kuwa wawekezaji.
Si ndio maana mimi nimekwambia shida iko kwa mwekezaji.
Sasa hiyo ni upande wa wawekezaji ambao wana asilimia 40 na ngapi? 48. Si ndio? Upande wa asilimia 51 za wanachama mpaka sasa wameweka shilingi ngapi?
Alafu Oscar, unasikia Oscar?
Wameweka nini?
Mimi jambo lingine ambalo naliona Simba ili Mo Dewji aweze ndani ya hii timu, mimi siamini kama huu mfumo wa kusema bwana upande huu kutakuwa kuna mwenyekiti sijui wa bodi na upande huu kuna mwenyekiti wa timu hawatatoboa. Simba wanasema wao nguvu moja, waunganishe nguvu hizi. Yani mwekeza, yani wakishaunganisha nguvu moja wakawa na kiongozi mmoja wa juu, amini watatoboa.
Sasa hawaaminiani.
Yule yani yule sawa, sasa watengeneze mfumo ambao utasababisha kiongozi mmoja atakayekaa pale juu atakuwa na nguvu hadi kwa mashabiki.
Amekwambia hawaaminiani.
Kusiwe na kusema huyu ni mwenyekiti wa mashabiki, huyu ni mwenyekiti wa bodi. Simba ikiendelea hivi hivi kwa kusema huyu ni mwenyekiti wa bodi, huyu ni mwenyekiti wa mashabiki, mimi naamini wataendelea kuhujumiana.
Unajua
Ili watoboe, apatikane mwenyekiti mmoja ambaye atakaa juu, atakuwa mwenyekiti wa wote kuanzia kwenye bodi hadi mashabiki.
Sasa hiyo Mwayombo inategemea na framework ambayo mmeichagua nyie ya uongozi, kwamba mnataka muwe na uongozi wa format gani.
Kwa sababu lengo hapo maana yake ni kujaribu kutengeneza balance ya uwakilishi wa pande zote.
Ambao unatambulika kikatiba.
Kuna watu hapo wanalinda maslahi ya kampuni ya upande wa Mo Simba, kuna watu wanalinda maslahi ya upande wa Simba Sports Club Holding Company.
Ndio shida inapoanzia hapo sasa.
Kwa hiyo wakishaungana, ndio maana kwenye ile bodi ya wakurugenzi ina wajumbe kutokea upande wa kampuni ya wawekezaji na wajumbe kutoka upande wa wanachama. Sawa? Kwa hiyo wanavyotengeneza ile safu ya uongozi, ndio maana kila watu lazima watengeneze mihimili yao kwa ajili ya kutetea maslahi yao. Kwa hiyo wakisema watengeneze tu watu hivyo wa straight line, watatoka upande upi? Watatoka upande wa Mo Simba kwa Mohamed Dewji au watatoka upande wa wanachama?
Wachanganyane. Yani
Sasa wakishachanganyana, maana yake ndio umekubali huo mfumo wa uongozi wanaotumia Simba, ambao lazima kila pande iwe na watu wake wa kusimamia maslahi yao.
kwa sababu mimi nachopinga upande wa Simba kuwa na mwenyekiti anayetoka kwa mashabiki, kuwa na mwenyekiti wa bodi. Hii hai
Atoki kwa mashabiki. Murtaza Mangungu anatoka upande wa wanachama ambao wanamiliki 51% ya hisa.
Na huyu ndio anayetambulika.
Kama upande wa Mo Simba ambao wanamiliki asilimia chache kwenye hizi hisa, anatoka mkurugenzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yaani
Wewe unafikiri hawa wenyewe watakuwa connected na nini wa upande huu?
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine Oscar.
Kwa mfano kama mpaka leo hii bilioni 20 za Mohamed Dewji ambazo bado hajaziweka kama ambavyo wameeleza kina Masudi juzi, hajaweka mzigo, si ndio? Na yeye anasema kwa mujibu wao kwamba mzigo ambao amekuwa akiutoa kwa kila msimu kusajili, mishahara, lelele, yeye amejumlisha, anasema ule ndio ukonvertiwe kwenda kwenye bilioni 20 na kuna mzigo anadai.
Kwenye bilioni 20.
Sasa Rehema.
Ndio maana mimi nikasema pale pale.
Nani atalinda hayo maslahi ya hiyo sasa?
Umesikia Mwayombo? Ndio maana nikasema pale pale tatizo lipo kwa mwekezaji na zile bilioni 20 ambazo aliahidi akasema kwamba zitaingizwa kwenye akaunti.
Draw tayari nimechezesha Najaribu kumpigia mwakilishi hapa.
Na mgogoro wote unajua, mpigie mgogoro wote umeanzia kwenye hizo pesa. Kwa sababu watu wanajua kabisa sisi timu yetu ina mafanikio na tunapata ule mgao kutoka kafu. Hatuoni huo mzigo uko wapi? Na kama tungekuwa na huo mzigo wa kutosha, na maana hata sajili zetu tungekuwa tunafanya usajili wa maana, kuleta wachezaji wa maana, lakini mwisho wa siku tunakuja kuleta watu wanakuja kurukaruka, hawana tofauti na wachezaji wetu wanaotoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa kuna haja gani?
Na sio tu usajili, kwa sababu kama mzigo ukishawekwa direct, maana yake ni kwamba kuna faida ambayo watu wanakuwa wanaipata kila mwezi, kwa sababu ile fedha sinakuwa imewekwa kwenye mzunguko. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna kwa faida ambayo timu inaendelea kupata kupitia ile fedha. Lakini ya leo umeweka, kabla hujaweka neno, kwanza draw nyingine kama alivyosema saa 12:55, watu wengine 50, kila mmoja 50,000.
Ambayo ndio
Unaenda sehemu ya kufanya miamala, lipia bili ama lipa kwa M-Pesa. Namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba 333 au neno bongo, kiasi 1000, weka namba ya siri, alafu thibitisha huo muamala. Hivi Jandika, wewe ni jambo gani ambalo linakupa sana furaha kwenye maisha?
Hatari mzee. Uzima.
Uzima. Basi wewe kama endelea kuwa na uzima afu bila hela uone.
Uzima. Unajua kama nikiwa hivi niko fresh. Na enjoy.
Bila hela mfukoni.
Hela zinatafutwa tu. Na namna ya kutafuta pesa si maelekezo mengi kutoka kwa Mshua.
Hapo
Wewe kuwa mwanafamilia mzee.
au sio? Mimi bwana, kinachonipa furaha kikubwa kabisa ni fedha.
hela.
Yaani mimi nikiwa sina fedha mfukoni, kuna hata vitu havifanyi kazi.
Oscar,
Kuna viungo
naungana na wewe. Yaani mimi nikiwa sina hela natamani nilale kitandani muda wote, hata mtu asiniite.
havifanyi kazi. Kucheka uwezi na kuelewa.
Sasa ukiwa una afu unalala, maana yake
Pesa ni sabuni ya roho, asikwambie mtu.
Na kurudia.
au nani unakaa tu kusema na kurudia, si ndio?
Kama huna hela na kurudia.
Lakini bana mimi binafsi, yani unajua kwanza nikiamka nikiwa sina pesa
Unaenda kurudia? Unanionea.
Kwa nini uonewe na huna hela?
huwa narudi, huwa nakaa nawasiliana na Mshua kwanza.
Unanionea.
Mshua ana maelekezo, yani ukikaa naye karibu Mwayombo anajua namna ya kucheka naye. Sio anacheka kama ambavyo anacheka Rehema. Utaondoka na mimi.
Mshua na namna anavyocheka ni imethibitishwa.
Sasa ngoja ni mimi niwasanue. Bi mkubwa anasema tuishi kijanja. Sasa sisi kule kwetu Mpekeo, Mtandala, Ludewa, Kiombo, Njombe.
Alafu mwanangu upunguze kupataja Ludewa kila siku yani.
Yes.
Una mpango wa kugombea udiwani nini?
Hiyo kule ni nyumbani. Mimi natokea Ludewa, nimezaliwa Kiombo pale, nimezaliwa katika hospitali ya Lugalawa kwanza.
Unataka kugombea udiwani?
Haya.
Sasa kule
Leo tutajie Ludewa, tutajie maeneo ya Iringa.
yani sasa kule
89.7 leo tutajie maeneo ya Iringa.
okay, Mafinga.
Haya.
Maeneo ya Changalawe pale.
Haya.
Sasa maeneo ya Changalawe wamesanuka kitambo sana. Wanaishi kijanja, wanatumia majiko ya gesi, Wanatumia ule mkaa ambao hauchafui mikono.
Nilipita juzi bwana Mafinga pale, nilikuta kuna watu, unajua pale kuna baridi.
Naam.
Watu wameshatoka kuota moto ule wa kuchoma vijinga.
Kabisa.
Sasa hivi bwana watu wanawasha gesi yao, wanaizunguka, wanaota moto maridadi, kijanja, unaondoa baridi kijanja.
Unasanuka kijanja.
Asikwambie mtu hiyo.
Umeona eh? Sasa kama itoshi
Alafu kule unajua wanapenda sana nani?
nini?
Wanalima cabbage.
Wanapenda sana kulima cabbage, Interference.
Kule kuna kabeji pia kuna vitunguu kama kawaida, chai, miti ambao ile pale
Chai, miti, makaratasi,
Makaratasi ya elimu ya Oscar bwana.
mikaratasi.
mikaratasi, miti.
Wewe umesema wanalima mikaratasi, wanalima miti ambayo baadaye miti inaitwa mikaratasi.
Ndio inaitwa mikaratasi.
Ya, ukienda kule ndio mikaratasi.
Kwa hiyo ile karatasi na mti wake kabisa unaitwa mikaratasi ambayo inapatikana kule ndo kwa wingi.
Ya, ipo kule. Ya, mingi sana.
Napelekwa viwandani ndo wanatoa hizo rimu zenu hizo mnazoandika.
Ya. Ya.
Basi nilikuwa na, mimi najua tu mikaratasi inatokana na mbao. Lakini siku kumbe kuna miti kabisa special.
Kuna miti maalum.
Kuna haya makabati ya kuwekea nguo yanatengenezwa na miti hiyo hiyo.
Sio ukachukua mjohoro unataka upasue utoe mkaratasi.
Ya. Sasa watu wa kule wamesanuka, na kwa sababu serikali imeshaupiga mwingi umeme kila kona mjini na vijijini, basi watu wanatumia majiko ya umeme, majiko ya gesi. Sasa msikilizaji wa Bongo FM, tuishi humo.
Ndio. Kijanja.
Yes, nimekupa kodi ya kuishi kijanja. Naam.
Bana, sasa mwisho wa siku Mangungu msimamo wake bado yupo yupo sana Simba. Jandika, unasemaje? Unamuunga mkono au ang'atuke na yeye?
Stars. Kwa jinsi ambavyo wewe ndio umetusomea kikosi hapa na unakiona matazamio, mama matarajio. Yeah, ushindi upo hapo?
Yaani hapo asije akanani.
Lolote linaweza likatokea. Juzi jana
Mbona umesita Oscar?
Unajua ushindi hapo inawezekana kupata ushindi, lakini shida ni
Nenda straight.
unanijibia sasa au?
sisi. Wewe basi twende kazi.
Mimi namuuliza Oscar, kwani wewe ni Oscar?
Endelea.
Maana najibie.
Endelea.
Kwangu mimi ushindi unawezekana kwa sababu ya Stars huwa inacheza vizuri mechi za ugenini. Lakini sio issue ya quality hapa kwamba quality ndio inaweza ikafanya kwamba sisi tuko bora kuliko Zambia. Hapana, wanatuzidi. So kwa ile spirit yetu, yes, spirit yetu ya namna ambavyo games za away wachezaji wanakuwa hawana pressure, wanafuata maelekezo, wanacheza zaidi nyuma ya mpira, nadhani ni mechi ambayo inawezekana tukapata matokeo, lakini sio kwa
Ila tunawamudu.
Tunawamudu katika eneo gani?
urahisi. Sisi tuko very strong kwenye kujilinda, na kwa sababu tutakuwa tunajilinda kwenye mid block na kwenye low block, maana yake Zambia ni hatari zaidi kwenye kukimbia, kwenye transition.
Kuliko kushambulia.
Wana wachezaji wenye kasi kina Patson Daka wanakimbia kwenye flank sana, na ili mtu aweze kukimbia uwanjani anahitaji space, nafasi za kutosha. Sasa kama timu yako wewe imekaa nyuma, ime sit down, maana yake ni kwamba hakuna spaces nyingi za wachezaji kufanya movements na kukimbia. Kwa hiyo mnakuwa mmeufanya uwanja uwe finyu. Kwa hiyo kwa timu ambayo inategemea zaidi flanks na wachezaji ambao wana kasi, ni rahisi kuwadhibiti, na mkiweza kupata bao la mapema kama hivi ni advantage, licha ya kuwa tumekuwa pia na changamoto ya kuconcede kwenye kuanzia dakika za 70 kwenda mpaka 90. Kwa hiyo kama wachezaji wataweza kuhimili kustick kwenye game plan ya mwalimu, nidhamu ya kimbinu, nidhamu pia ya mchezo, inawezekana kabisa kwa Stars kuweza kupata matokeo ambayo yakawa ni chanya.
Jandika.
Unajua mimi nikikiangalia kikosi cha kwanza ambacho kimeanza, lakini pia ni kwamba tumepata uongozi ni jambo jema, lakini tunapaswa kufanya kujilinda. Sasa mimi wasiwasi wangu ilikuwa ni kwenye eneo la substitution. Tukibadilisha tukafanya substitution ambazo zinaweza zikaifanya timu yetu ikawa inashambuliwa sana. Hawa Zambia sio wachezaji, sio timu ambayo ni ya kuachia mara kwa mara ikashambulia, kwa sababu ina wachezaji wengi ambao wanaweza kubadilisha mchezo. Kwa hiyo kuna haja ya mwalimu awe makini sana, kwa sababu nikiangalia kwenye bench wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukaba, yaani tukasema sasa hivi tunajilinda, kuna yule Adolf Bitegeko, lakini pia kuna Lameck Lawi. Wengine ni wachezaji ambao 50 kwa 50, yani wao kukaba wana uwezo wa kukaba lakini sio sana. Lakini pia ukija kuangalia kwenye kushambulia, ndio wachezaji ambao asilimia kubwa walioko benchi ni wachezaji ambao wana huo mlengo wa kwenda kushambulia. Kwa hiyo katika mabadiliko mwalimu anapaswa kuzingatia kwamba haya matokeo ambayo tumeyapata mpaka hivi sasa tukiwa tunaongoza kwa goli moja, timu inapaswa icheze kwa heshima kubwa ili kuhakikisha angalau goli moja linaweza likadumu na kuisaidia timu ya taifa kuibuka na hizo alama tatu. Sisi mara nyingi imekuwa sio shida tukicheza nao Zambia, tunafanikiwa kuwatangulia kwa kufunga goli, lakini je, tunaweza kujilinda? Kwenye kujilinda hapo ndio kuna maswali mengi, kwa sababu Zambia mara nyingi zaidi wanakuwa wapo kwenye lango letu. Mimi nilikuwa naichungulia hiyo mechi hapo. Yaani ndani ya dakika moja ambayo nimechungulia, jamaa ameshafika mara mbili.
Watu wamefika.
Yaani mkianzisha akishachukua ameshafika.
Wameshafika.
Na kuna goli moja kakosa Patson Daka. Yaani ilikuwa ni free header ndani ya 12. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwamba kuna wakati mwalimu hapaswi kukaa kwenye kiti, yani unapaswa kuwa unakumbusha Mwamnyeto fanya hiki, nani fanya hiki, yani
Anyanyuke azungumze. Na Mwamnyeto ameanza. Mwamnyeto huwa haongei.
hamna beki Tanzania anayemzidi Mwamnyeto.
Sijakataa, lakini kuna mbeki wa maelekezo. Si unajua kuna mchezaji, kuna beki ambaye muda wote anakuwa anasema.
Unajua kuna kitu kimoja.
Si unajua ile kusema kukumbushana majukumu.
Sasa Mwamnyeto ye ni mchezaji ambaye mara nyingi amejipambanua kama kiongozi uwanjani. Kwa hiyo ukicheza na Mwamnyeto, kama kwa mfano sasa hivi anacheza na Baka, Baka anaelewa majukumu yake kwamba mimi napaswa kwenda, jamaa atamaliza.
Abaki Mwamnyeto.
Yani jamaa atamaliza. Hata kipindi kile akiwa anacheza na Ame, mimi nilikuwa namuona Ame ndo anatumwa, afu Mwamnyeto ana clear.
Lakini Mwamnyeto nao
Ila ukishamwambia Mwamnyeto, ukishaanza kumtuma,
na shida ya Mwamnyeto ni kwamba akienda anasahau kurudi.
yani ukishaanza kumtuma Mwamnyeto, yani changamoto ya Mwamnyeto ni moja, ukampeleka kulia ukarudi kushoto, umeshapata njia, unaondoka.
Akianza kutoka. Watu wamejaa. Watu wamejaa kwenye mfumo.
Aidha afanye madhambi ama pengine beki aje amsaidie yule mwenzake ku clear.
Na
Lakini yeye ni mzuri sana kwenye
mara nyingi akishatoka Mwamnyeto nafikiri kinachofuata ni nini? Hakuna jambo tena. Si ndio ukweli wenyewe?
Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho.
Lakini
CAF Champions League ama kombe la shirikisho itakuwa inamjenga, anaenda kucheza mechi hizi za kushindana, anawatumia wachezaji wake ambao wamewasajili na wengine ambao walikuwa nao tangu msimu uliopita. Itakuwa na tija kubwa kwa timu yao, tofauti na kumweka mtu ambaye haendi kwenye mechi za kimataifa, kunakuwa hamna faida yoyote kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu mimi naungana nao, wako sahihi kabisa. Lazima wasubiri bingwa ndio aende akacheze mechi hizi za michuano hii ya kombe la Kagame ili imsaidie kwenda kwenye mechi za kimataifa.
tunaendelea kukumbusha tu kwamba maelekezo ya mshua pale itakapotimia saa 1:55, washindi wengine wengi tu wanakwenda kutoka 100,000 moja tena kwa watu wengi zaidi wanakwenda kupata, au sio Mwayombo?
Kabisa kabisa kabisa.
Ehe, kwa hiyo nenda kalipa bili kwenye menyu yako ya simu, ukiomba namba ya kampuni vile vile tunakabia juu watu 50. Usisite wala usiulize wala usiogope, ni watu 50. Nenda kalipa bili kwenye menyu yako ya simu, ukiomba namba ya kampuni ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Cheza mara nyingi kadri uwezavyo kwa sababu huwezi jua ya Mungu mengi. Unaweza ukawa katika miongoni mwa watu 50 ambao watajishindia shilingi sio 100,000 bwana, tunakabia juu ni 200,000.
200,000.
Na ulikuwa unanifuata tu mimi ninapokwenda 200,000 bwana. Ni 200,000.
Unajua dada dokta, mimi nimezoea wewe kukujua kama mhasibu. Sasa mimi huwa nakaa kushoto kidogo, kwa hiyo ndio maana angekuwa miayo. Yeah.
200,000. 200,000 msikilizaji wa Bongo FM, au sio?
Naam.
Tarudi hapo, ujumbe wako mfupi ni muhimu sana, tutakuja kusoma. Hii ni Sports Venue mpaka baadaye.
Vuta ni kuvute.
Huyu rais wa Young Africa alipaswa kuwa.